Maafisa wa usalama katika kituo cha polisi cha Lang'ata wanachunguza tukio ambapo afisa mmoja wa polisi aliwaua watu wawili kabla ya kujipiga risasi katika kambi ya chifu ya Mugumoini. Afisa huyu kwa jina Mark Mulanda alimpiga risasi na kumuua jiraniye wa kike na kisha kumpiga risasi mpenziwe kabla ya kujitoa uhai, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Enoch Tirop ni mwingi wa huzuni. Matukio ya jana usiku katika kambi hii ya chifu ya Mugumoini eneo la Lang'ata ni kama ndoto mbaya kwake na wanawe. Maisha ya mkewe Viola Jepkoech yalikatizwa ghafla na risasi iliyofyatuliwa na afisa mwenzake na aliyekuwa jirani yake Mark Mulanda. Sababu za kuuawa kwake zikitokana na mzozo ambao Mulanda na mpenziwe Roda Muchuma walikuwa nao na ambao Jepkoech alitaka kusaidia kuutatua.
Alienda kazini akarudi jioni akasema anakuja kuvaa nguo ya baridi, na kufika hapa kumbe ndiye alikuwa anakuja kuchukua maisha ya wale wengine. Masasa asubuhi tunaambiwa waliongea kidogo na wenzake hapa, na akasema kwamba maisha ya watu watatu imo hatarini na atachukua maisha yao kila wakati kwa wakati mfupi.
Mwili ya kwanza aliua ikawa nje, alafu miwili yake na ya msichana rafiki yake, hizo ndio zilikuwa kwa nyumba.
Kiprono anasema kuwa Mulanda aliyempiga Jepkoech risasi ya mkono iliyoingia hadi kwenye kifua alionyesha dalili za msongo wa mawazo na hakuwa mwingi wa maneno, kando na kutekeleza majukumu yake kama afisa wa polisi.
Inasemekana kwamba kwa muda wa miezi chache zilizopita amekuwa akisosana sana na mkewe na mchumba wake, na hatuelewi ni kama alikuwa na shida za kifamilia ama za ndoa, manake tunaambiwa pia aliachana na mkewe nyumbani.
Familia ya Mulanda kwa upande wao inasema wamesikitishwa na kitendo hicho, wakisema kuwa hawakutarajia kuwa mwana wao angetekeleza mauaji ya watu wasio na hatia na kisha kujitoa uhai.
Vile ninajua huyu kijana si ati akili yake sio timamu, ni mtu mwenye akili timamu na maongeo yake sio ya haraka. Hata akiwa kwa ameketi na watu anakaa tu kimya tu. So huwezi jua mtu amefika kwa jambo gani ndiye akafika kwa mambo kama hiyo.
Bunduki na risasi 20 zilipatikana eneo la tukio. Ni kisa kinachoashiria matatizo ya kiakili miongoni mwa maafisa wa usalama, familia zilizoathirika zikitaka serikali kufanya hima ili kukabiliana na hali hii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, mtaa wa Lang'ata, kaunti ya Nairobi.